Idhafa. Ma qad qulna anna almakhfudhat thalathatu aqsam, anna almakhfudhati thalathatu aqsam, vyenye kutiwa kisra ni aina tatu. Qismun yujarru bil idafa, kifungu kimoja ma yujarru bil idafa, kuna kile ambacho kwamba kinatiwa kisra kwa idafa, yani idafa kile kitendo cha kusema kitu cha tayari, kile kitendo cha kusema kitu cha nyumba ya, ile kitendo cha kusema ya, lazima kile kijacho baada ya ya lazima utakitia kisra. Yani mfano kitabu Zaidin, kitabu cha, ile Zaidi lazima apate kisra. Ama hii ya mwanzo ambayo tukisema kitabu, utatazama hapa, inawezekana ikawa na fataha, inawezekana ikawa na dhamma, inawezekana ikawa na kisra, lakini ile mudhafu ilaihi lazima apate kisra. Kwa hiyo ma yujaru bil idafa namba moja katika almahfudhat vyenye kutoa kisra ambayo tumesema ni thalathatu aqsam, ma yujaru bil idafa. Namba mbili, ma yujaru bi harfi jar, kuna ile ambayo kwamba inatiwa kisra kwa herufi ya kisra. Namba tatu, ma yujaru bitabaiya, kuna kile ambacho kwamba kinatiwa kisra kwa kufuata. Tukija kabla yote, ma yujaru bil idafa. Nini maana ma yujaru bil idafa? Al idafa awalan, mahi al idafatu hiya nisbatun baina ismain, idafa ni uhusiano kati ya majina mawili. Al idafa nisba baina ismain, idafa ni nisba kati ya majina mawili. Majina mawili hayo ni lipi na lipi? La kwanza linaitwa mudhaf, lenye kuchegemezwa, na la pili inaitwa mudhafu ilayhi, lenye kuchegemezeshwa. Kwa hiyo al-idhafa nisba baina ismaini au baina lafdhaini, kati ya majina mawili au kati ya maneno mawili. Na ile la kwanza inaitwa mudhaf, lenye kuchegemezwa, na la pili inaitwa mudhafu ilayhi, yani hiyo nisba baina ismaini au nisba baina lafdhaini. Ya kwanza ni mudhaf na la pili mudhafu ilayhi. Anaendelea kusema al-awwalu mudhaf, hiyo nisba baina ismaini, al-awwal mudhaf wa thani mudhaf ilayhi, yenye kuchegemezwa, na ile la pili lenye kuchegemezeshewa. Wayaktasibu al-awwal at-ta'rif au at-takhsis min athani, na ile jina la kwanza litachuma au litachukua baada ya kufanyiwa idhafa. Kitu gani kitatokea baada ya idhafa? Ile jina la kwanza litakuwa linapata taarifu, yani umaarifa au utambulikaji. Kama tukasema nyumba, nyumba ni nakira, haijulikani. Lakini ukisema nyumba ya, tayari kile kinachoweza kusema ya, tayari nyumba ile imechuma sasa utambulisho. Ukisema baitun, baitun, baitu basi. Lakini ukisema je, baitu inajulikana nyumba ipi? Haijulikani. Lakini ukisema baitu Zaidin, nyumba ya Zaidi, tayari ile nyumba baada ya kuwa haijulikani kwamba ni nyumba ipi, tayari inakuja kupata umaarifa. Inapata umaarifa kwa sababu ya kule kusema ya baitu Zaidi, nyumba ya Zaidi, tayari imekuwa ni maarifa, inajulikana. Tofauti na kusema tu baitun, nyumba haijulikani, inawezekana ni ile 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 ile, haijulikani ni ipi. Lakini baada ya kusema baitu Zaidin, tayari tumeipa umaarifa. Na baada ya hapo taarif, ikipata taarifu ile ya kwanza inapata vile vile takhsis, kwamba imehusishwa, kwamba si nyumba tu inayojulikanwa bali ni ya fulani. Takhsis tumeihusisha. Minathani inapata taarifu na takhsisi kutoka kwa jina la kwanza, jina la pili. Yujaru athani daiman. Sasa ile jina la pili, ile baitu Zaidin, ile la pili muda wote linatiwa kisra. Yujaru thani daiman, jina la pili linatiwa kisra siku zote. Tatadhamanu al-idafa al-ma'nawiyya mithlu kitabu talibe. Idafa inakusanya ndani ya miongoni mwa maana zake, inakusanya idafa ndani yake maanawi. Maanawi kwa mfano kitabu twalibi, kitabu cha mwanafunzi. Hiki kitabu hiki cha mwanafunzi, kimaana ni kitabu cha mwanafunzi, Lakini je, mwanafunzi huyu ndiye alitunga hiki kitabu? Hapana. Yaani yeye kakinunua kitabu hiki ndio ni cha kwake sasa hivi maanawi. Lakini je, yeye ndo aliyekitunga wala shairi? Hapana. Kwa hiyo kitabu hiki kimechegemezeshwa kwa mwanafunzi. Lakini je, kweli mwanafunzi huyu kitabu chake? Nasema sio kitabu chake. Kwa hiyo inachuma umaana kwamba yeye ndiye ambaye kitabu hiki anakimiliki. Kitabu atwali, kitabu cha mwanafunzi. Walafdhia, na vile vile idhafa inakusanya miongoni mwa maana yake, inakusanya neno, inachuma maana yake neno. Lafdhi vile vile ni miongoni mwa ma yatatadhamanu al-idhafa. Mithlu, mfano kineno, yani kineno tunasema sari'ul mashyi, ana haraka katika mwendo. Je, huu mwendo umetegemezwa kwa huyu mwenye haraka bil idhafa almilkia au bil idhafa almanawia au idhafa allafdhia? Bila shaka hii hapa itakuwa ni idhafa allafdhia, kwamba neno limetegemezwa ni idhafa lafdhia, kwa sababu yeye ni mwenye haraka, haraka wa mwendo, haraka wa mwendo. Je, amemiliki mtu mwendo? Hapana. Yaani hapa kilichofanywa idhafa ni ile lafdhi, lafdhi. Kwa hiyo kama haijachukua maanawi itachukua lafdhi. Ndio tukasema mfano wake sari'ul mashi, mwenye haraka wa mwendo, haraka wa mwendo. Watahadifu ila rabtul kalimati, na idhafa lengo lake nini? Watahadifu inakuja kuweka malengo. Malengo ya idhafa ila rabtul kalimati ni kuyafunga maneno, kuyafunga maneno, kuyadhibiti maneno. Rabtul kalimati wa tawdihul maana, kuyadhibiti maneno na kuweka maana yake iwe wazi, na kuweka maana iwe wazi, maa harfi tanwin au nun almudhaf, pamoja na kuondosha tanwin. Tanwin yani fatatain au dhamatain au kisratain au nun alidhafa au nun ya mudhaf yenye yule ambaye imetegemezeshwa, au nun almudhaf au nun ya yule mwenye kile chenye kutegemezeshewa, unaondosha nun almudhaf. Yote haya maana yake tunaeleza kwanza marfuatu, mansubatu, mahfudhat. Kesho tukijaliwa tuingie katika majzumat. Baada ya hapo maana yake vitu vyote hivi unatambua tu kwamba bwana, hapa tunaingia katika marfuat. Unajua marfuat ni saba. Tunaingia katika mansubat, almansubatu 17. Tunaingia katika mahfudhat, mahfudhatu thalathatu aqsam, ni vifungu vitatu: ma yujarru bil idafa, ma yujarru bi harfi jarri, ma yujarru bi tabaiya. Wa tabaiya arba'atu aqsam au arba'atu anwa: nat, badal, atfu na tawkid. Baada ya hapo tutachambua moja baada ya nyingine, ili kila mmoja atambue anaposoma neno kama lina dhama atambue kwamba lina dhama kwa sababu gani, kama lina kisra hali kadhalika, kama lina fataha hali kadhalika. Baada ya kujua kwamba vyenye kutoa dhama ni vitu saba, na baada ya kujua kwamba vyenye kutiwa fataha ni vitu 17, na baada ya kujua kwamba vyenye kutiwa kisra vinagawanyika vifungu vingapi? Vifungu vitatu. Baada ya hapo tunakuja katika kitu kingine, ma yujaru bi harfi jarri, vile ambavyo vinatiwa kisra kwa herufi ya kisra. Ma yujaru bi harfi jarri au awalan, jambo la kwanza kabisa, vile vyenye kutiwa kisra kwa herufi ya kisra. Moja, lazima tutambue kwamba herufi ya kisra ni ipi, au herufi za kutiwa kisra ni zipi? Yaani inapokuja herufi, jina lijalo mbele lazima litiwe kisra. Je, herufi hizi ni zipi? Anasema hurufu ljarri wa hunna 20 ala baadhi 20 wa naifi ala baadhi alaqwal. Herufi za kutia kisra ni herufi 20. Yaani ukisikia kwamba ma yujaru bil idafa wa ma yujaru biharfi jarri wa ma yujaru bi tabaiya, hurufu ljarri 20 wa naif ala baadhi aqwal kama sanara. Herufi za kutia kisra ni 20 na katika baadhi ya maneno kama tutakavyoona. Lakini katika hizi herufi za jari zinagawanyika thalathatun thalathatun thalatha, zinagawanyika vifungu vitatu vitatu. Kuna kifungu cha kwanza ambacho shadhun ni shadh, nayo ni laalla na mata. Laalla Na mata, hivyo vinaitwa shadh. Na vifungu vitatu yujaru bistithna, vinatoa kisra bistithna kwa kuvua, mfano khala na hasha na ada. Na thalathatun yujaru bilhuruf, na tatu hutiwa kisra kwa herufi. Na hivi ambao kwamba hutiwa kisra kwa herufi ni vinatia kisra ismu dhahir wal mudhmar, na yenye kutia kisra bil huruf al isma al dhahir, jina ambalo liko wazi ni herufi gani? Ni min, ila na ala, kama tutakavyoona. Na kuna ile ambayo kwamba takhtasu, kuna ile ambayo kwamba takhtasu bismi dhahir, inahusika na jina ambalo liko wazi tu, nayo ni atau takhtasu bilafdhi aljalala, te inahusika na lafdhi aljalala. Wa ma yakhtasu binakirati mithlu ruba, na ile ambayo kwamba inahusika na nakira peke yake, mfano ruba. Kwa hiyo kuna vifungu katika hizi herufi za kutia kisra, lakini kabla ya kuelezea vifungu vyenyewe, twende kwanza katika hurufu aljarri, herufi za kutiwa kisra, nazo tumesema ni ngapi? Ni 20. Moja, ma yujarru biharfi jarri awalan hurufu aljarri wa hunna 20 wa naifi ala baadhi alaqwal, ni 20 na baadhi ya wanachuoni jinsi walivyoeleza. Namba moja min, namba mbili ila, namba tatu hata, namba nne khala, namba tano hasha, namba sita ada, namba saba fi, namba nane an, namba tisa ala, namba 10 ni mudh. Namba 11 kai bishuruti, lakini kwa sharti. Namba 11 alisema mundhu. Namba 12 kai ni namba takriban 20 na namba 11 mundhu, namba 12 ruba, namba 13 alam, namba 14 wau, namba 15 tau, namba 16 ba, namba 17 kaf, namba 18 laula fi qauli Sibawaihi. Laula nayo ni miongoni mwa hurufu aljari fi qauli Sibawaihi, mwanachuoni huyu wa nahwu, lakini kwa sharti itakapoingia laula katika ismu mfano laulaya, laulaya tunakuwa kwa mbele inshallah katika mifano. Namba 19 mata fi qabilati Hudhaili, katika kabila la Hudhaili. Hawa ni kabila katika kabila la Waarabu, wanafanya mata sawa sawa na min, mata sawa sawa na min. Na vile vile tunakuja laala fi qabilati Uqaili, mata laala nayo katika kabila la Waarabu Uqaili, ile laala wanatia kisra nayo vile vile kama tutakavyoona katika mifano insha Allah subhanahu wa ta'ala. Laala fi qabilati Uqaili. Baada ya hapo tunakuja kai. Kai nayo hali kadhalika namba 21 bishurutin, kwa masharti. Itakapokuja kai baada yake ikija ma al-istifhamia, ikija ma istifhamia, basi ile kai itazingatiwa ni herufi miongoni mwa herufi za nini? Za kisra. Mfano kai ma, yani limadha, limadha. Kwa hiyo ile kai pale inazingatiwa ni moja katika herufi za nini? Za kutiwa kisra au za kutia kisra. Kwa hiyo ukiona moja kati ya herufi hizi hapa zimekuja, maana yake lijalo mbele ni jina na jina hilo lazima liwe na kisra. Tunarudi tena katika kuzigawa herufi hizi, katika kuzigawa herufi hizi ili tumalize. Herufi hizi zimegawanywa, tumesema makundi matatu matatu, makundi matatu matatu. Kundi la kwanza tumesema thalathatun fi shadha. Kundi la kwanza katika shadha, yani shadha ni mata na laala na kai. Hiyo sio kiasa, ni shadha. Imekuja hali ya kuwa inatia kisra jina shudhudhan, shadh, yani si kiasi au si kikanuni. Kundi la tatu nalo vile vile inakuja kundi la tatu katika herufi hili katika istithna, yani inapokuja herufi katika herufi hizi ambazo zitatajwa khala na ada na hasha, maana yake kijacho mbele ni mustathna, ni jina lenye kuvuliwa. Mfano jaa alqaumu khala fulan, wamekuja watu isipokuwa, unavua. Kwa hiyo tatu fi shadha ambayo ni mata na laala na kai, na thalatha herufi tatu fi istithna ambayo ni khala na ada na hasha, na sab'atun tajuru isma dhahir wal mudhmar.
Na herufi saba zinatia kisra jina ambalo kwamba ni dhahir na mudhmar. Moja, min, ila, an, ala, fi, alba, alam. Na thalathatun takhtasu bismi adh-dhahir, na herufi tatu zinahusika na ismu dhahir ambayo ni hata moja, alkaf mbili, alwau tatu. Na mundhu na mudh takhtasu bizaman, mudh na mundhu zinahusika na zama tu. Aliposema mudh na mundhu vinahusika na zama. Na ta takhtasu bilqasam bilafdhi ljalala, na ile ta inahusika na qasam katika jina la Allah subhanahu wa ta'ala, sema tallahi. Na ruba nayo takhtasu bin nakirat, na ruba inahusika na mambo ya nakira peke yake. Kwa hiyo huo ndo ufupi wa somo letu la leo. Tutakuja kuona almajzumat, kisha baada ya hapo tutarudi tena almarfuat saba na mansubat na makhfudhat, ili tuone mmoja baada ya nyingine insha Allah subhanahu wa ta'ala.